Karibu mtazamaji wa FGA TV, na leo tuko na mwalimu mkuu wa timu za wanawake Tanzania, Bwana Bakari Shime. Coach, habari za muda?
Nzuri, nashukuru Mungu.
Kwanza nikupe hongera kwa kuwepo na sisi hapa Dodoma kuweza kuangalia hii ligi ya wanawake daraja la kwanza, na hatimaye nafikiri kuna vitu umeviona na umevipata kutokana na vilabu ambavyo vimeshiriki mashindano haya ya msimu huu. Kwenye ligi hii hasa ni kitu gani ambacho umeona ni bora au ni kitu ambacho kimebadilika zaidi tofauti na ligi zingine?
Cha kwanza kabisa kwanza nitoe pongezi kwa wenyeji wa mashindano haya kwa maana ya kuandaa mazingira rafiki kuanzia huduma za kijamii pamoja na sehemu za kufanya mashindano, kwa sababu hivyo ndio vitu vya msingi. Sehemu nzuri ya kushindania inatoa nafasi kwa wachezaji kucheza vizuri na kuonyesha vipaji vyao. Lakini la pili pia nipongeze timu zote ambazo zimeshiriki mashindano. Timu zimekuwa ni nyingi sana, timu 24, sio timu chache, ni zaidi ya Taifa Cup kwa kweli. Kwa hiyo host amefanya kazi kubwa ya kuzipokea timu zote hizo, kuzilea na zimeshindana katika hali nzuri, na bahati mbaya au bahati nzuri zote zimeondoka zikiwa katika hali nzuri. Mashindano yalikuwa mazuri, yalikuwa na ushindani tangu hatua za awali na baadaye robo finali, nusu finali na kwa bahati nzuri this time kumekuwa na finali. Kwa hiyo yamemalizika katika mwishilio mzuri tofauti na msimu uliopita. Kwa hiyo hii imeonyesha kwamba mashindano yanazidi kukua na naamini kabisa kwamba siku za mbeleni yatakuwa mazuri zaidi hapa. Upande wa vipaji tumeona wachezaji wengi tofauti na ambavyo nimefikiria. Kumekuwa na wachezaji wengi wanaibuka kutoka kila sehemu. Kuna mikoa ambayo kwenye mpira wa wanaume tu wenyewe haisikiki, lakini imeleta timu za wanawake na zimeonyesha kwamba kuna vipaji huko mikoani. Kwa hiyo kwangu mimi nimefarijika, tumeweza kuongeza namba ya vijana kwenye madaftari yetu. Kwa kazi yetu sasa ni kuwafuatilia vijana kuona kwamba wanakwenda kwenye sehemu sahihi kwa ajili ya kuendelezwa, lakini kule waliko pia nako wanaendelezwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo ni jambo zuri, ingawa kuna changamoto nyingi za kuweza ku identify talent ni jambo jingine, lakini kufanya development ya talent nao ni jambo jingine.
Unafikiri kwa wachezaji 500 ambao wameshiriki kwenye mashindano haya, na umesema kuna baadhi ya mikoa haina timu za wanaume na timu za wanawake, namba mlioongeza kwenye madaftari unafikiri ni namba sahihi ya wale ambao mko mnawahitaji?
Kuna kazi mbili kwenye timu ya taifa. Kuna sehemu tunakwenda kushindana, lakini kuna sehemu tunafanya development. Kwa hiyo kuna wachezaji baadhi unaanza kuona hata kwenye timu ambayo imetajwa leo, kuna baadhi ya wachezaji wametoka kwenye mashindano haya na wameingia kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania, lakini haina maana kwamba wao ndio pekee ambao wamechaguliwa, isipokuwa tunajaribu kuona kama wanaweza wakaweza kuingia kwenye ushindani. Kwa hiyo wako wachezaji ambao kwenye kundi la ushindani na kuna wachezaji ambao tuna wa groom kwa ajili ya kuingia kwenye timu zetu za under 17 na under 20 ambazo ni timu za mwendelezo. Kwa hiyo wengi wameingia kwenye hizo timu za vijana kwa sababu ndio sehemu ambayo tunaanzia na baadaye kuchota kwenye senior team. Kwa hiyo wale ambao kumeona majina yao yameapia kwenye roster ya senior national team, maana yake tunawapa nafasi nyingine baada ya kuwaona hapa wataenda kuprove kwamba wanaweza kuingia kwenye ushindani au bado warudi chini tuendelee tena kuwajenga tena upya.
Wewe kama mwalimu wa mpira, mwalimu ambao unasimamia timu ya taifa ya wanawake, unawashauri nini au unatoa wito gani kwa wachezaji wa kike ambao bado wako nyumbani wanadhana ya kwamba mpira ni mchezo tu wa wanaume? Unawashauri nini?
Kwanza kwa kuona wenzao ambao wanacheza, kwa kuona namba ya wenzao ambao wanacheza, tena ni bahati mbaya tu mashindano yamegongana kwamba tulikuwa na mashindano haya na halikadhalika kulikuwa na namba ya wachezaji kama hawa kwenye mashindano ya UMISETA. Kwa hiyo nilikuwa navuta picha kwamba UMISETA singefanyika kwa kipindi hichi na wote wakawa pamoja na mikoa yao hapa, tungeweza kuona vitu vingi vya ajabu zaidi. Kwa hiyo wazazi wakubali kwamba mpira ni ajira kama ilivyo kwa ajira kwa watu wengine. Ni starehe kwa mchezaji vile vile na ni sehemu yake kumuingizia kipato. Kwa hiyo watu waruhusu watoto waje kucheza mpira. Dhana ya uhuni haipo. Ni sehemu ambayo inamfanya mtoto kuwa busy, inamfanya apunguze mambo mengine, kwa sababu unamzuia asije kwenye mpira, lakini unamzuia kwenda sehemu nyingine. Je, hiyo sehemu nyingine anazoenda na kwenye mpira, ipi ni hatarishi zaidi?
Kwa hiyo ni bora umwache aje kucheza mpira, ata spend time kubwa kwenye mpira na ataacha mambo mengine, kwa sababu kwenye mpira kuna baadhi ya vitu vingine mzazi anazuiliwa asivishiriki, lakini ukimwacha kunywa kwenye mpira manake atakwenda kwenye vitu vingine. Kwa hiyo wazazi waruhusu wasichana hawa waje kucheza, wanaona mazingira matamu kwenye national team ambayo yapo, wanaona timu kwa mfano za shule kama Fountain Gate na nini, kwamba usimamizi mzuri, watoto wanajaliwa, wanapewa huduma zote muhimu na wanacheza mpira ili wafikie ndoto ambazo wako nazo sasa. Leo hii tumeanza kuona wimbi la wachezaji kuondoka nchini kwetu kwenda nje ya nchi kupitia mpira wa miguu, na naamini kabisa muda si mrefu tutakuwa na wimbi kubwa la wachezaji ambao wanapata nafasi ya kwenda kucheza mpira nje ya nchi.
Sawa, basi mimi nikutakie kila la heri kwenye ujenzi wa timu kwa wachezaji ambao wameongezeka, lakini pia timu ifanye vizuri kutuwakilisha taifa kwenye soka la wanawake international.
Asante sana, asante, nashukuru sana.